Kuna hadithi nyingi za vyombo vya usafiri kupotea baharini. Inakadiriwa kwamba bahari imemeza vitu vingi, pengine kuliko hata tunavyoviona ardhini. Lakini hiyo haimaanishi kwamba anga halijawahi kufanya maajabu yake. Na moja ya matukio ya kushangaza ni kupotea kwa ndege tano za kivita ambazo mpaka leo hakuna mabaki wala ushahidi unaoeleza kwamba nini kilitokea au ndege hizo ziko wapi. Kisa hiki si kuhusu ndege kupotea, ni simulizi inayoamsha na kukufanya ufikirie kwamba yawezekana kabisa anga limeficha vitu vingi kama ilivyo kwa bahari. Katika makala hii tutachunguza safari ya ndege hizo, hali ilivyokuwa siku ya tukio, tukijaribu kufichua kilichotokea na kuangalia athari za tukio hilo la kusisimua ambalo limebaki kuwa moja ya fumbo kubwa zaidi la anga la wakati wa vita za dunia. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Hapo moja kwa moja utakuwa umejiunga na jamii ya watu wanaojielewa, wanaopenda maarifa na kukua kila siku. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mnamo mwaka 1942, dunia ilikuwa imegubikwa na ghasia na vita ya pili ya dunia ilikuwa ikizidi kuenea kila pembe ya dunia. Marekani ambayo ilikuwa imeingia rasmi kwenye vita hiyo baada ya shambulio la Pearl Harbor mwishoni mwa mwaka 1941, ilikuwa ikijitahidi kuimarisha nguvu zake za kijeshi katika pande mbalimbali, hasa katika maeneo ya Pasifiki. Hali hiyo ilisababisha uanzishwaji wa makundi mbalimbali ya ndege za kivita zinazotekeleza jukumu la upelelezi, mashambulizi ya anga na usaidizi wa kijeshi kwa vikosi vya nchi nyingine, hasa Australia ambayo ilikuwa kiunganishi muhimu cha majeshi ya Marekani katika eneo la Asia na Pacific. Kikosi cha ndege za mabomu za kivita kilikuwa na jukumu la kuangalia hali ya hewa, kupambana na wanajeshi wa maadui na kulinda meli na vituo vya kijeshi vya pwani. Mazingira haya yalikuwa na changamoto nyingi, kuanzia hali mbaya ya hewa, mawingu makubwa ya mvua na mafuriko, lakini pia hatari za angani ambako kulikuwa na maelfu ya ndege za maadui wakiwindana kila wakati. Ndege zilizohusika katika operesheni hii ya kipekee ya mwaka 1942 zilikuwa aina mbalimbali, ikiwemo ndege za mabomu aina Consolidated B-24 Liberator na ndege za kivita aina P-40 Warhawk. Wanajeshi waliokuwa wakisafiri katika ndege hizo walikuwa mabingwa wa anga wenye ujuzi na uwezo wa hali ya juu. Katika mazingira hayo, kikosi hiki kilipokea jukumu la upelelezi katika eneo la pwani ya Australia, kikitumia ndege tano katika zoezi la kawaida lililokusudia kufuatilia na kushambulia silaha za maadui. Baada ya operesheni hiyo kuanza, mambo yalikuwa vizuri kabisa, lakini kuna wakati ndege moja ilikuwa ikituma taarifa. Ghafla ndege zote zilipotea kabisa, na huo ndio ukawa mwanzo wa simulizi ya kutoweka kwa ndege hizo inayojulikana kama The Lost Squadron. Wacha ni kuchukue mpaka siku ya ndege hizo kutoweka. Siku hiyo ndege tano za mabomu za Marekani ziliingia angani kutoka uwanja wa ndege wa Australia zikiwa na jukumu la kawaida la kupeleleza na kufanya doria katika maeneo ya pwani, wakiongozwa na maofisa waliokuwa na uzoefu mkubwa sana. Ndege hizi zilianza safari yake kuelekea mwinuko wa mawingu mazito na hali ya hewa iliyokuwa inabadilika badilika. Saa za asubuhi zilipita vizuri, huku mawingu meusi yakizidi kukusanyika juu ya bahari, yakionyesha ishara za mvua na radi. Ingawa hali ya anga ilikuwa ya hatari, waendesha ndege walijitahidi kuendelea na kazi yao kwa umakini mkubwa. Hali hii ilikuwa ya kawaida kwa wanajeshi wa anga wakati huo waliozoea hatari za kila aina. Lakini ghafla mawasiliano yao yalipotea. Ndege zote tano kwa pamoja zilipoteza mawasiliano na kambi iliyoko ardhini, na toka hapo hakuna aliyewahi kuwasikia tena mpaka leo. Mpaka tunavyoongea, hakukuwahi kuwa na ripoti rasmi kuhusu nini kilichotokea angani, na inaelezwa watu hao hawakuwa wameanguka wala kuangushwa na majeshi ya maadui. Sasa walikwenda wapi? Ni swali linalotesa vichwa vya wengi mpaka leo. Majeshi ya uokoaji yalituma haraka vikosi vya kutafuta na kuokoa, lakini hawakupata alama yoyote. Bahari, mawingu, vyote vilikaguliwa bila kuleta majibu. Baada ya kupotea ghafla kwa mawasiliano ya ndege tano, miongozo ya uokoaji ilitolewa mara moja kutoka kwa maafisa wa jeshi la Marekani Wakishirikiana na Waaustralia, jeshi la anga la Marekani pamoja na majeshi ya Australia walichanganya nguvu kuanzisha operesheni kubwa za utafutaji katika maeneo yaliyokuwa magumu kabisa: milima yenye misitu minene, bahari kubwa na maeneo ya pwani yenye mawingu makubwa, yote yalikaguliwa. Kikosi cha helikopta na ndege za utafutaji vilitafuta ishara yoyote ya ndege zilizopotea, mabaki ya ndege, alama za moto, majeruhi na hata masalia yaliyoanguka kutoka angani. Kikosi hiki kilifanya kazi chini ya shinikizo kubwa, ikizingatiwa kuwa muda ulikuwa adui mkubwa katika hali ya hewa mbaya. Utafutaji mkubwa ulikumbwa na changamoto nyingi za kimazingira, mvua kubwa na mawingu mazito yaliyozuia utafutaji wa angani, na maeneo ya misitu minene na miinuko mikubwa ya milima, vyote vilichangia kazi hiyo kuwa ngumu. Baada ya wiki kadhaa za utafutaji wa kina na juhudi zisizo za kikomo, hakuna ishara ya ndege au waendeshaji wake iliyopatikana. Mambo haya yalisababisha kutokea kwa nadharia nyingi miongoni mwa wanajeshi, wanahistoria na hata wananchi wa kawaida. Nadharia ya kwanza ilielezea kuhusu hali mbaya ya hewa, na hii ni nadharia maarufu zaidi ambayo inadai kwamba ndege hizi zilikutana na hali mbaya ya hewa huko angani ambayo ilisababisha marubani kupoteza mwelekeo pamoja na kushindwa kuendesha ndege hizo. Hali hii ilisababisha ndege hizo kuanguka baharini au kwenye misitu minene ambako kulizuia kuonekana kwake. Nadharia ya pili inahusu hitilafu ya vifaa au makosa ya kibinadamu. Nadharia hii inaeleza kuwa huenda kulitokea hitilafu ya kiufundi katika ndege au makosa ya uendeshaji wa marubani yaliyosababisha ajali mbaya kutokea. Lakini nadharia hii haijibu kwamba mbona hakuna mabaki wala taarifa yote iliyotolewa na ndege hizo, na je, inawezekana vipi ndege zote tano kupata hitilafu kwa wakati mmoja? Hii inatupeleka katika nadharia nyingine inayoamini katika udukuzi wa mawasiliano na operesheni za kijeshi. Baadhi ya wanahistoria na watafiti wa siri wanaamini kwamba ndege hizo zilipotea kutokana na uvamizi wa kijeshi wa maadui au udukuzi wa mawasiliano. Kuna imani kwamba taarifa za ndege hizo zilifichwa kwa muda mrefu na serikali na kuwa sehemu ya njama za kijeshi ambazo hazikutangazwa hadharani, ya kwamba kuna moja ya majeshi ya maadui waliweza kuingilia mawasiliano ya ndege hizi kwa pamoja na kuzishusha, huenda kuziteka na kuziteketeza, na taarifa hiyo imekuwa ikifichwa mpaka leo. Hadithi ya ndege hizi inayofahamika kama The Lost Squadron imebaki kuwa moja ya mafumbo makubwa ya anga katika historia ya vita ya pili ya dunia. Ingawa ndege na waendeshaji wake walipotea bila maelezo kamili, tukio hili limeacha athari kubwa kwa majeshi ya anga na mabadiliko mengi ambayo yaliweza kufanyika baadaye. Kupotea kwa ndege hizo kuliwafanya maafisa wa jeshi la anga kuzitazama upya mbinu za usalama, mawasiliano na ufuatiliaji wa ndege. Ingawa majina ya waendeshaji wa ndege hizo hayajapatikana kwa urahisi, kumbukumbu zao zimehifadhiwa katika makaburi ya kijeshi pamoja na maktaba ya historia. Makumbusho na maandiko mbalimbali yameelezea ujasiri na sadaka ya mashujaa hawa waliotoweka wakifanya majukumu yao ya kijeshi. Hadithi hii imevutia wanahistoria, waandishi na wasanii wa filamu kuichunguza na kuisimulia kwa njia tofauti tofauti, ikiwakumbusha watu kwamba kuna mafumbo ya anga ambayo mpaka leo hayajavumbuliwa.